Mbaya. Yes, sitaki kuniumia. Sisi yetu na katiba na marehemu tuligeuza kipengele akamaliza enda. Sisi tunasema direction. Amesema hata tukitaka sio rahisi kuangusha William Samoei Ruto. Kwa hivyo sisi tufuate yeye, kura yetu yote tuweke kwa kikapu ya Bwana William Samoei Ruto 2027. Na sisi tumekubaliana. Ile nataka kuwaomba nyinyi watu wa Rift Valley, nyinyi watu wa Bomet, tunataka rais akija hapa tuone tu mapenzi tupu. Mkionyesha dalili nyingine yote inaenda dunia mzima kwa hiyo dakika sekundi moja, na mnaharibu jina ya Kenya. Mnanielewa? Tena mnafanya kazi yetu Western kuwa ngumu. Watasema kama hatakikani kwao, bora kuja kutuambia maneno yake hapa. Sina, mnatuelewa? Hiyo kitendo lifanyike iwe ya kwanza na ya mwisho. Tumeelewana na hiyo? Hebu nione kwa mkono. Asante sana. Jambo la mwisho, mimi si kwa mambo mengi. Sisi wakati tulikuwa tunatafuta kura, Mudavadi alikuwa katika kinyang'anyiro na Western yote ilikuwa tayari kupea yeye kura, lakini alirudi akasema sisi tufate Dr. William Samoei Ruto. Alikuja na earthquake, ilikuwa vigumu, lakini tulifuata mambo yake na tukafuata William Samoei, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akafanya nini? Wakapita, si ndio? Sasa sisi tunajua William akimaliza miaka yake 10, tunaomba hata nyinyi mtuone, mtuangalie macho. Mnakubaliana na mimi? Mtatuangalia macho? Si macho hii, mtuweke hata sisi tukue president. Naona maana gani? Na tuko na mambo hapo kidogo kidogo. Kuna wengine hapo katika chama cha Kenya Kwanza wanaona sisi ANC ni kidogo, wanaanza kusema sisi ni watoto wa kambo. Kwa hiyo sisi tumeangalia, tunaongea na Mheshimiwa Mudavadi, tunamwambia kama kweli wanaona sisi ni watoto wa kambo, waache tutafute namna ya kutavaa shati moja, tukifika huko mbele watoto wakuwe kitu moja. Alafu tuone hao watatumia njia gani kutufukuza. Ama namna gani? Mtatusaidia? Mungu awabariki wote.
Asante sana Mheshimiwa Agoi. Watoto wa kambo watakuwa watoto wa nyumbani. Tunasema asante kwa kuja kutusaidia siku ya leo. Mnikubalie nimwite pia ule mrembo Mheshimiwa Beatrice Adagala ili pia aje atusalimie tuweze kujua ametoka wapi na kuna jambo gani. Mheshimiwa Beatrice, tafadhali kuja ili utunenee, usalimie Wakristo wa AGC Imani Choir, Imani Church. Pamoja mimi ni mwanakwaya na mnajua hiyo. Mimi this is my church, Prime Cabinet Secretary. So and we Mheshimiwa Beatrice, tafadhali tuongeleshe.
Thank you, Senator. Hukukosea, mimi pia ni mwimbaji wa kwaya na pia mimi ni bishop. So I'm at home. Bwana Yesu na asifiwe. Jamge to go. Watu wa Bomet mko? Mmefurahia siku ya leo. I'm also very happy to be here. Prime Cabinet Secretary, Leader of Majority Senate, mawaziri wote, governor na kila mtu na wabunge wote na watu wa Bomet. Mrembe.
Mrembe za kufufuka kwa Yesu Kristo. Sikiza, you are marvelous. Mnajua Kiluhya. Hajipigieni makofi. Mimi nimefurahi kukua hapa siku ya leo and I've come for the noble job ya kuchangisha pesa kujenga kanisa la Mungu. Mimi mwenyewe nimezunguka hii Bomet yote, nimeenda mpaka Enosaini huko, hata hapa Bomet iko kanisa inaitwa Word of Faith Ministries. Mimi ni mmoja na bishop wangu tumetembea hapa sana. So I'm at home. And when I stand in church like this, I'm in my father's home. There's nobody who can, Mama Bishop, keep up with the good work of spearheading this ministry. I know God is taking it to a next level. Bishop amehubiri hapa vizuri, na hiyo ndio noble kazi imetuleta hapa kujenga kanisa la Mungu. And I want to be a partaker of it. Ndio nimetoka Vihiga kusindikisha mkubwa wangu kwa sababu yeye ndiye number one wangu. Unajua vote moja it really counts. So you must take care of it. And that's why nimekuja na yeye. Dada yangu Auleri hapa alisema tukuje, na ndio tumekuja kuchanga kanisa Mungu ijengwe. Tumekosa kweli? Mmetukaribisha? Mnakaribisha Vihiga hapa? Mnataka tukue kitu kimoja? Me, I want to say thank you for the word of God that has passed. And I've just come here to say thank you for the good work you people of Bomet are doing. We want unity. The gospel is preaching unity. When people are unified, you do great things. When people work together, the problem that is the fertilizer issue. And this is the devil using somebody. There are cartels in agriculture who the devil is using to mess up with us, and we were almost beating the idea of people carrying sufurias for lack of food. And they want to mess us by bringing in very dirty mbolea to ensure that we don't harvest food vizuri, to make sure that our economy is taken aback. So those kind of people, we ask you, PCS, President, Deputy President, sit down. The cartels must go to jail. They cannot spoil the good things that we are doing. Jambo lingine, mimi kama mmejua, mimi naitwa Daktari Adagala Beatrice, MP Vihiga, count on ANC.
C.
Semeni ANC.
ANC.
Chama kimoja ambacho kimeungana pamoja. Mlisikia after earthquake ilitetemesha hii nchi kabisa. Wale walikuwa wanafikiri wameshikilia, earthquake ilikuja ikatetemesha, na ndio William Samoei akakuwa rais wa hii nchi. So mnapenda hii ma DVD ama mpendi?
Mpenda huyu.
Mnapenda hii jamaa huyu Quakerman? Kama mnampenda, mimi kama mama ya kutoka Vihiga County, kama deputy party wa ANC na wasi, mpende yeye na mpende sisi ANC kama ndugu yenu mkubwa. Namna hivyo. Hapa niko washirika wangu sana ANC wako wakina Kiprotich hapo, organizing secretary wengi. Hata nikisema wasimame hapa mtashangaa. I have members here and I want to encourage us. We work ANC, UDA, we work as one for the Kenya Kwanza government to succeed. Si namna hivyo? Brighton here used to laugh at me whenever we meet in Bunge. He used to call me Uchumi Bora. Now you can see what Uchumi Bora is bringing. Is it not bringing fruits? Sasa hizi matunda zinaingia na because of Mr. Earthquake, Prime Cabinet Secretary, mtamwacha kweli? Mtatushika hivi kabisa. Tukimaliza hizi 10 strong, mtashika yeye 10 strong zake pia. Yes, and that's how we are supposed to live. Bwana Leader of Majority, Senate, wewe pia utawachwa nyuma. Nataka ushike yeye tena, tukitoka pa Bomet tuingie Kericho, tutoke Kericho tukuje Vihiga, Western yote, Kenya mzima. We preach the gospel of peace. We want Kenya a peaceful country. Please pray for the leaders. Pray for us, MPs, pray for MCAs, pray for the president, the deputy, every leader, and even the ministers. It's not easy. Through prayers, we know God is lifting Kenya to the next level. God bless us all. Tubarikiwe na tubarikiwe sana. Niende kuambiaje watu wa Vihiga?
Wasalimie.
Niwasalamie, nipeleke salamu. Pia nyinyi karibuni Vihiga next time to land Vihiga sisi wote. Mungu atubariki wote.
Asante sana Daktari Beatrice. You are a very great ambassador of the party ANC. And vile umeongea hapa sahii, wana gavana wako.